Kosa wachezaji watatu pekee ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, lakini vile vile tuna mkosa Edwin Balua pamoja na Ali Salim. Wengine wote waliobaki tuko nao katika mchezo wa kesho. Ni mechi ama kipimo sahihi sana kwa maandalizi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiangalia kwa mujibu wa ratiba, kuanzia sasa hatuna mchezo wowote wa kimashindano hadi kufika tarehe 15, siku ambayo tunakwenda kucheza mchezo wetu dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Kwa hiyo hatuwezi kukaa hivi hivi, lazima tupate mechi za kujiweka sawa sawa, na mechi ambayo inaweza ikatupa taswira halisi basi ni mechi dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba ya kwamba kesho Jumamosi tarehe 31 ni mechi ya kipimo sahihi, yaani Simba utakayoiona katika mechi ya kirafiki hapo kesho ndio Simba utakayoiona kwenye mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo wanasimba wanaohitaji kuiona Simba yao, kuipa support Simba yao, tukutane kesho hapa katika dimba la KMC.
Wakati huo huo, Ahmed Ally amesema kuwa wameweka kiingilio rafiki kwa mashabiki wao kuishuhudia mechi hapo kesho ya kirafiki kati ya mnyama Simba dhidi ya Al Hilal ya kule Sudan.
Je, kwa wingi viingilio tumeweka vya bei rafiki shilingi 10,000 kwa mzunguko na shilingi 20,000 kwa VIP. Na muda wa mechi ni muda rafiki kwa maana ya saa 10 mtu anaweza akaja na mechi kaisha akarejea nyumbani kwa muda mzuri kabisa. Na uwanja huu wa KMC tunafahamu ni uwanja ambao ni rafiki, upo kati kati ya jiji, unafikika kwa urahisi na usafiri ni wa kutosha. Kwa wana Simba tuje kwa wingi tuione Simba yetu. Mechi ya mwisho tumecheza tarehe 26. Mechi inayokuja ni tarehe 15. Ni zaidi ya siku 25 hapo mwana Simba atakaa bila kuiona macho yake. Tena mechi ya tarehe 15 itakuwa ugenini Libya huko. Mechi ya marudiano tarehe 22, maanake kuna zaidi ya mwezi hapo mwana Simba atakaa bila kuiona Simba yake. Unawezaje mwana Simba kukaa siku zote hizo bila kuiona Simba yako? Na ndiyo maana tunakuita kesho uje uwanja wa KMC, uje uione Simba yako. Lakini tuanze rasmi kwa pamoja maandalizi ya ushiriki wa kombe la shirikisho.